Wakaja watu wakatazama mafunzo, wakawatoa wanawake katika majumba, ima kwa elimu, kwa dhana ya elimu, wakenda katika maskuli. Maskuli hayo ikiwa ni mchanganyiko baina ya wanaume na wanawake. Kwa maana hatukatai kutoka wakenda kusoma kwa misingi ya kisheria, wakawatoa ile tabarruj, wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula. Kwa maana hii sehemu ya pili ya aya ukizingatia vizuri, kama unataka kufanya istinbat, utaona kwamba kuna wakati mwanamke anaweza kutoka, lakini akitoka asitoke mutabarrijat, wasitoke mutabarrijat. Kwa kama kuna haja ya kutoka, basi watoke wakiwa wamejistiri, si wenye kujipamba wakaonyesha mapambo yao. Ambapo hii tabarruj ilikuwa ni wakati wa kijahilia, wanawake wanatoka tu. Allah hilo akalikataa. Maadui hawa wa Kiislamu wakamtoa mwanamke katika nyumba, wakamchanganya mwanamke na wanaume, wakamvua mwanamke hijabu kwa nadharia, kwa fikra. Na mnaona mwanamke toka huko kwenye hiyo Berlin Conference au kwenye huo mpango wa Millennium, mnaona mwanamke aliyekewa mpango kabambe maalumu, mwanamke aliyekewa propaganda. Mnaona leo 50 by 50 wanawake, mnaona leo mwanamke kampeni hizi kauli mwanamke anaweza akiwezeshwa. Mnaona leo haya maneno ya freedom of women, tahriru almar'a, kumkomboa mwanamke, akombolewa kwenye lipi?